Niko maeneo fulani hapa Berlin. Kutoka sehemu nayokaa nimetembea kwa treni lisali moja, na hapa natafuta ubalozi wa Tanzania nchini Ujerumani. Ramani yangu inanionyesha ni mita 400 kutokea hapa, kwa hiyo si mbali. Sasa nafuata mambo haya ya Google Map. Aha, teknolojia, maanake utamuuliza nani kutoka huko unakotoka? Aha, kwa hiyo ni mita 400. Sasa ninaelekea uelekeo huu, ndiposa nitaweza kuona huo ubalozi wa Tanzania nchini Marekani. Ehe, kwa uzuri kabisa hapa navuka barabara hapa. Ramani yangu inanionyesha ni mitaa hii mita 400 tu nitakuwa nimefika ubalozi wa Tanzania nchini Ujerumani. Ehe, ni vizuri ukifika nchi za watu ufike na nyumbani kwenu. Ehe, hilo hasa ndilo lilonifanya asubuhi ya leo kiguu na njia sema, mimi ngoja niende nyumbani maana nikipatwa na tabu hapa pa kukimbilia ni nyumbani. Ehe, kwa hiyo mkataa kwao mtumwa, alafu mwenda kwao si mtoro. Aha, mwenda kwao si mtoro, mkataa kwao mtumwa. Aha, sasa ndinatafuta hapa, ramani yangu inanionyesha mita 400 tu mkwisha kufika ubalozi wa Tanzania nchini Ujerumani. Berlin inapendeza, inavutia, unaona mazingira, watu wamepanga mambo yao yakapangika, panga mambo yao yakapangika. Vuka barabara tena kuendelea kutafuta ubalozi wa Tanzania nchini Ujerumani katika jiji hili la Berlin. Aha, taratibu taratibu, wabadu wakatabahu fakir nayuka huku nikiweweseka kiwendo wazimu na ehe, taratibu taratibu, mita 400 tu nitakuwa nimewasili na nyumba. Ningeweza kutaja jina la, lakini sitaji na namba sitaji. Uje mwenyewe ujionee. Ningeweza kusema lakini sisemi. Lakini natafuta hiyo nyumba, nimeona kwenye mtandao. Aha, ubalozi wa Tanzania hapa Ujerumani. Aha, kwa uzuri kabisa. Langu jina ni Joramu Nkumbi wa Badu wakatabahu fakir, na yuka huku nikiweseka kiwendo wazimu, nikipapata tu na kuonesha ni maeneo haya haya.